Mimi na wewe tulitoka mbali kiasi cha kwamba ndugu zako wote wanajua mimi ni nani kwako Aisha. Aisha, vitu vingine ni kibinadamu, shetani anakuwa na mambo mengi, anavuruga akili ya watu. Alafu Aisha, niligundua kuna watu walikuwa wanatuchezesha vivyo vivyo. Jinsi ulivyonenepa Aisha, walai, wow, you look amazing. Wow. Please forgive me Aisha, lakini you look amazing.
Thank you.
Wow, Aisha. Naomba leo tutoke dina mimi.
Sina nafasi.
Hey. Sina nafasi. Hey, Aisha hukuniambia una nafasi?
Ndio, sina nafasi.
Aisha, muogope Mungu. Remember, you are my everything. You control program, remove program. Bad device cannot corrupt these devices. Please.
Sasa sikia nikwambie.
Nakusikia.
Hapo kwenye kujiremove sasa ndio usharimuviwa.
Yeah. Mimi na wewe ni watu ambao tuko sahihi kwenye maisha, tumeteua kama wateule wa Adamu na Eva.
Umechelewa.
Ha. Aisha, nimechelewa wapi? Mimi na wewe Mungu alipanga tuishi yani forever and ever. Eh?
Hapo sasa kwenye hiyo Eva hiyo ndio umepokosea.
Eh. Kwa nini sasa Aisha? Aisha wewe nielewe. Tutoke dina leo.
Babe.
Ah ah.
Baby.
Shishi.
Yes, baby.
Tuondoke.
Sasa. Okay. Ndio. Hapo. Nani?
Baby, unakumbuka nilikwambia kwamba kuna kijini kilikuja kwenye maisha yangu? Pepo, shetani aliolaaniwa. Kuna mtu ambaye nilimpa moyo wangu, nilimpenda kwa dhati, lakini akawa mimi sio mtu.
Ah.
Nilimheshimu na kumjali takataka huyo, lakini bado akaniona nisifai.
Ndio huyo.
Ndio hilo hapo.
Ha.
Kwa hiyo mwanangu ukakabidhiwa jiko kashindwa kulitumia.
Ah.
Kaendekeza umalaya kijana.
Mwamba unaona faidi chizi.
Msichana mrembo kama huyu kamwachia ovyo aondoke kwenye maisha yako. Acha umalaya kijana.
Aisha, maneno ya walimwengu.
Alafu kitu kingine unaangalia na watu kutoka nao. Hata sio kazi yako hii. Angalia alafu sikia. Kwa mbali sana na huyu. Sawa?
Ah. Sawa.
Nauma eh?
Au ni
Kimtindo.